This is what I'll say.
Huu ni unabii uliojificha
This is a prophecy that is hidden because
kwa sababu si habari nzuri.
it's not good news.
Kwa hiyo inafichwa, ila likitokea ni jepesi sana wewe utakuwa umejua ni hilo.
So it is hidden. But when it happens, it's very easy for you to identify it.
Na kwa wale ambao watakaa kwenye maombi watalirudia lile ulisema, atalitafakari vizuri, ataliona.
If you think about it and you'll see You'll know what I said.
atajua nimeongea nini. Kwa naanza na cha kwanza.
So I begin with the first one.
Siku fulani katika wiki ile,
A certain day in this week,
kilichotokea ni hichi.
What happened is this.
Wakati naomba,
While I was praying,
nikiwa nimeona vitu vingi,
while I saw several things,
moja ya kitu nilichokiona ambacho kimenisikitisha,
one of the things I saw and it saddened me,
nilipelekwa kwenye chuo cha UDSM.
I was taken to the University of Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Amen.
Nani anakijua hiki chuo?
Who knows this university?
Nilichukuliwa nikapelekwa pale.
I was taken there.
Lakini kwa vile mimi sio mzoefu na mazingira yale,
But since I'm not familiar with the environment there, I was taken to an area where
nilipelekwa eneo ambalo kuna wameweka ni kama bendera ya Tanzania imeinuliwa.
It's like they put the flag post there
Amen.
Naomba unisikilize.
of Tanzania.
Hii bendera iliyoinuliwa, pembeni yake kulikuwa na bendera nyingine.
This flag there, beside it, There was another flag.
Hiyo bendera imeandikwa professor.
That flag is written professor.
Na tunajua chuoni maprofesa wapo, si ndio?
We know there are many professors at the universities.
Haya ni unabii uliojificha, lakini pia uko wazi.
Now this is a prophecy that is hidden, but it's
Amen.
Kwa hiyo bendera ni Tanzania, alafu ya pembeni yake imeandikwa professor.
at the same time open. Now the flag of Tanzania, And next to it is professor.
Amen.
Alafu nilipofikishwa pale,
And when I got there, when I was gotten there, God told me,
Mungu akaniambia, hii itakuwa moja ya ishara kwamba Mungu
this is one of the signs that God
anatuma ujumbe juu ya kitu ambacho kitafanyika Tanzania 2025
is sending a message about what will happen in the year 2025.
Amen.
Kutumia sekta fulani.
It is a certain sector.
Nikitaja nitakuwa nimefunua.
If I mention, I've revealed a certain
Sekta fulani
Amen.
sector that is very powerful
yenye nguvu sana kushawishi Tanzania.
Amen.
To persuade Tanzania.
Akasema hii bendera ya Tanzania
He said this flag of Tanzania
inatakiwa isishuke nusu mlingoti,
is not to be lifted halfway post.
Amen.
Lakini ikiwa iko juu bendera ya Tanzania, moja ya ishara kwamba
But if it is up there, the flag of Tanzania, one of the signs that
wawe makini sekta
they should be very careful.
ni bendera ambayo unaiona kwenye chuo hiki
If this flag is seen in this university, that is written professor, when it is dropped down halfway post In the year 2025.
iliyoandikwa professor, itakaposhuka nusu mlingoti 2025. 2020 ngapi?
The year 2025.
Kwa ni kama tumesema tumevuka mwaka.
It's like you have said you have crossed the year, but the year 2025.
Lakini 2025 Anasema ukiona imeshuka.
He said you see it is halfway.
Kwa hiyo mimi nitakimbia haraka sana hapa madhabahuni kuambia imeshuka.
So I'll go quickly to the altar to say it has Because it will go halfway post.
Kwa sababu itashuka. Hiyo sio habari nzuri.
This is not good news.
Ndio maana sijaweka wazi kabisa.
That's why I haven't kept it open.
Nimeeleweka?
Amen.
Huo ujumbe wa kwanza unaweza kuwa mgumu, lakini yanayofuata yanaeleweka.
This is the first message, can be difficult, but what will follow is understandable.
Amen.
Pigia Bwana makofi.
Clap your hands for the Lord.
Ambao hamjawahi kusikia live prophecy, sasa hapo mnapiga hesabu, eh?
For those who have never heard of live prophecies, why should you mention the names?
Kwa nini usitaje majina?
They're asking themselves.
Unaitwa nani jina?
What is your name?
Nani?
Joyce.
Ah, Joyce. Huyu ni mwanangu, kwa hiyo nikimtolea mfano ana shida.
This is my child. If I give him
Unaonaje nikija moja kwa moja nikasema Joyce,
If you say all, I say Joyce,
utafukuzwa kazi tarehe 3.
You'll be chased away in the third. You'll be
Nimempa unabii kweli, lakini nimeshamwathiri.
It's a true prophecy, but I've already affected her.
Amen.
Lakini nabii anapewa lugha
But a prophet is given
kwa ajili ya kulinda unabii usiwe shambulio,
to protect the
Amen.
uwe kama ni msaada.
prophecy to be attacked, to be like an
Amen.
Lengo la unabii sio mpige nao mtu hivi, sababu hii bendera iliyoandikwa hivyo sio janga la kitaifa, ni mtu.
The aim of a prophecy is not to because this flag which is is not about the nation, it's just a person.
Amen.
Sio kwamba bendera ya Tanzania na hii nyingine zote ni watu tu hao.
The flag of Tanzania and this These are all of these are people.
Tumeelewana?
Amen.
Kwa hiyo naendelea kuomba kwa sababu mimi najua ni nani.
So I keep on praying because I know who this person is.
Lakini ameniambia ukiona hicho 2025 ujue majira gani ameingia, rudi kimbia kwa watu wako.
But he told me when you see that in the year 2025, season has come. Go back to your people, start speaking to them.
Anza kuongea nao.
Amen.
Kwamba tunavyoenda muda wa uchaguzi mkuu wanavuruga hapa.
But to go to the general elections, they'll mix up things here.
Naeleweka?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo take note.